Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Yuko wapi aliyezaliwa? Kwa sababu tumeona nyota yake. Wao walikuwa na nia njema tu ya kuja kufanyaje? Kumsujudia. Na wameleta hela, wameleta zawadi, wameleta vitu vizuri, manemane, wameleta vitu kwa sababu wameiona nyota yake. Sasa bahati mbaya, adui wa hiyo nyota akapata taarifa, akasema haiwezekani, mtu mwingine tena aje hapa, kama unavyoona watawala wa nchi wanavyopambania nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kuua ili abaki kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Watawala hao wana dhambi zao. Amina. Watawala hao wana nini? Wana dhambi zao. Kukaa kwenye hizo nafasi, wengine wanaua watu, wengine wanamwaga damu. Haijaanza leo. Sasa mfalme alipoona kuna mtu mwingine tena amezaliwa na nyota ya kifalme, huyu inatakiwa afe mapema kabla hajafikia umri wa kutawala, tena kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Watawala hao wanalinda nafasi zao. Sasa ni nani atakaye kusaidia ikiwa utawekwa kwenye target ya kuuawa kwa sababu ya nyota yako? Kadri unavyoona wateja wanakuja hapo, wanapishana hapo, usikiri wengine watafurahia hiyo, lazima wakutafute. Tena hawakutafuti tu kwa ajili ya namna gani kukumaliza kabisa, ikiwezekana uondoke. Sasa na wewe tunakwambia imarisha mahusiano na Mungu, na tuona kama tunataka usifanye kazi, unaona kama tunataka usifanikiwe, ndo hautafanikiwa kabisa. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anaona ukifanikiwa utakufa, maana hauna mahusiano mazuri na Mungu. Sasa ili Mungu akulinde uendelee kuwa hai, anaacha kukufanikisha kwa sababu anaona ukifanikiwa utauawa kwa sababu hauna Mungu. Mungu ana akili sana, kwa sababu anaona kwamba akikupa vitu vingi akili yako itahamia kwenye vitu. Alipopata taarifa huyu mtu, nataka usikilize vizuri.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo
Basi mfalme Herode aliposikia kwamba kuna mtu ana nyota akafadhaika,
alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
na Yerusalemu pia.
Akakusanya wakuu wa makuhani
Akakusanya wakuu wa makuhani
wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao,
na waandishi wa watu, akaanza kuulizia ulizia, hivi kweli huyu mtu yuko wapi?
Kristo azaliwa wapi?
Anaishi wapi?
Nao wakamwambia, Bethlehemu ya Uyahudi,
Wakamwambia yuko pale mtakuja, yuko pale mtunduni, yuko pale.
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala, naye atawachunga watu wangu Israeli.
Maana ndivyo imeandikwa. Na kutoka kwako. Sawa. My God.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani,
Akawaita kwa siri chumbani.
akapata kwao hakika ya muda
Hebu niambieni kabisa, ni kweli kabisa, muda na majira.
tangu ilipoonekana ile nyota.
Tangu ilipoonekana ile nyota.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteni habari,
Shikeni njia, kaulize ulize huko, mniletee habari. Endelea kusoma.
ili mimi nami niende nimsujudie.
Jamaa anajifanya kwamba na yeye anataka aende akasujudie.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Sawa. Wakashika njia, ikawaongoza. Sawa.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Sawa.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Sawa sawa. Sawa.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, Wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Sawa. Sawa sawa.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu
Wakaonywa na Mungu sasa, wakaambiwa msirudi kwa Herode.
katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
Sasa wewe nani atakusaidia kama hauna mahusiano na Mungu? Utakufa tu, sababu utafikiri watu wanaokuja pengine ni wateja, wengine wametumwa. Hapo angalieni, mkishapata uhakika kwamba ni hapo, nileteeni taarifa na mimi. Anayewaambia naye ana siri ndani yake. Kwa hiyo wao wataleta, wanafikiri ana nia njema na yeye akuja kununua au kuja kukuona, lakini nia yake ni tofauti sana. Nia yake ni kuua, na alikuwa amewaambia kwamba nendeni mkachunguze, mkishapata uhakika mtaniletea taarifa na mimi nifanyeje, na mimi nikasujudie. Kumbe nia ya ndani sio hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona wateja wanakuja, yani mambo yananyoka, yani alafu baadaye tu umepotea. Sasa kilichomsaidia huyo asife ni mbingu. Mbingu zikawaambia mamajusi, msirudi kwa huyu mtu, maana ana lengo baya. Akaenda njia nyingine. Hakuishia hapo, kwa sababu amechengwa. Hatua yake akapiga hatua ya pili. Soma tena.
Nao walipokwisha kwenda zao,
Walipokwisha kwenda zao,
tazama, malaika wa Bwana alipomtokea Yusufu katika ndoto,
Bwana sasa akamtumia malaika Yusufu, akamwambiaje?
akasema, ondoka, umchukue mtoto
Ondoka, mchukue mtoto na mama yake, kimbilia Misri, kakae huko mpaka nikwambie, kwa maana Herode anamtafuta mtoto amwangamize.
na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anamtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku,
Sio kwamba sasa Herode atatulia, akatake action, eh?
akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana.
Sawa. Katika hiyo wamebrief. Katika injili nyingine imepanua zaidi wigo. Herode alipoona mamajusi wamemchenga, akasema nyie hamnijui.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi,
Hawajamletea taarifa.
akaghadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote.
Kasirika mno. Unaweza ukaketi hapo. Kwamba anajua nikifyeka watoto wa miaka 2 mwaka mmoja na huyo mfalme nitampitiamo. Kumbe huyu mtoto tayari alishaambiwa na alishatoka kwenye hiyo nchi na alishaenda nchi nyingine, yuko salama. Nani atakusaidia wewe kama mahusiano yako na Mungu hayako vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wafanyakazi, wafanyabiashara, muwe na akili, muwe mnasoma Biblia. Kadiri unavyoendelea una hatari kubwa kuliko ukiwa hauna. Haleluya. Sasa mwenye kukusaidia ni Mungu peke yake. Maana huyo anaweza akakwambia hata kwenye ndoto, anaweza akakwambia. Anaweza akakwambia wewe, anaweza akaambia mtu yeyote, akakutumia ujumbe. Mungu anaweza akatumia chochote. Mwingine alitaka kuchukua mke wa mtu, lakini akaambiwa umekuwa mfu, huyu ni mke wa mtu. Mahusiano na Mungu yanatuondoa kwenye mitego hatari, yanatuokoa. Mungu hawezi kutuacha tuangamie, lakini tunapokuwa mahusiano yetu ni mabovu, tunaangamia kwa wepesi sana, haraka sana, haraka mno, haraka sana, yaani unaangamia asubuhi. Mwingine alipoona hana nguvu akasema, oh, wewe mchawi, njoo nilaanie, kuna watu hapa wana nguvu kuliko mimi, wanauza kuliko mimi, wana afya kuliko mimi, wana watoto wazuri kuliko mimi, wana mke, ana mume, kwao hakuna migogoro, kwangu mbona mimi, mbona, njoo hapa, njoo hapa nitakupa ng'ombe watano, njoo hapa nitakupa laki. Mganga naye ni mfanyabiashara wa uchawi. Hiyo iko katika hesabu, itakusaidia sana. Kwa hiyo mahusiano Mungu ni ulinzi, ni usalama wetu. Sasa kadri unavyoendelea, usifikiri watu wanafurahia. Hata mzazi wako anaweza akakuloga kama hana Mungu, ana miungu. Hata baba yako anaweza akakuloga, hata mama yako anaweza akakuroga kwa sababu unamnyima ya kwenda kunywea pombe na wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia mwanangu, nitulie hapa nikanywe nikalewe mimi. Unamnyima, anakasirika, anasema utaniona. Anaamua kukuloga yule yule aliyekuzaa. Kwa hiyo anayefurahia mafanikio yako ni mtu wa Mungu na Yesu peke yake. Hata mshirika mwenzio anaweza akakuonea kijicho, ndugu yako. Utamuuliza Habili, ukifika mbinguni atakwambia aliuliwa na nani? Mwenzie Mungu anambariki, yeye anakasirika. Lakini kilichofanya huyu mtu aendelee kufanikishwa na Mungu ni kwa sababu utoaji wake ulikuwa vizuri, mahusiano yake na Mungu yalikuwa vizuri. Mungu akaitafakari nini sadaka ya Habili kuliko Kaini. Kaini akakasirika. Wewe unajua ni wangapi wanaokasirika unapofanikiwa? Hata tu ukivaa vizuri au umenyoa vizuri, umechana vizuri, kuna watu wananuna na afu wote mnaruka mapambio. Mko kwenye kwaya wote, wewe ukipendeza sana, kuna watu wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono, sema mnateseka mkiwa wapi adui zangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanateseka mno. Hata ukiwa na afya tu, kuna watu wanateseka, yaani wanatamani wewe ungekuwa ni hospitali muda wote, kwa sababu kuna watu biashara zao zinategemea matatizo ya watu, kwa sababu ukiugua utaenda ukope kwao. Kwa hiyo matatizo kwako, wao ndio wanapata mali kwako. Sasa mwenye kukusaidia ni mmoja tu, yuko anaitwa Yesu. Imarisha mahusiano yake na yeye,